Benki ya Maendeleo TIB wengi walifahamu kama Tanzania Investment Bank. Hii ni taasisi ya fedha ya maendeleo ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 20 ya 1970 ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970. Na actually umuhimu wake au sababu za kuanzishwa kwake ilikuwa ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kujenga Tanzania au taifa linalojitegemea kwa kutumia rasilimali zake. Sasa labda mtu atajiuliza kwamba hayo maendeleo ya kiuchumi TIB inafanya nini? Nitaomba niende moja kwa moja kwenye majukumu yetu ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria. TIB kwa mujibu wa sheria ina majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Yaani hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sisi kama Benki ya Maendeleo TIB, kazi yetu kubwa ni kutoa mikopo ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunalifanya hilo kwa mujibu wa sheria, na hilo ndio linalotutofautisha sisi na hizi commercial banks. Sisi tunatoa mikopo ya muda mrefu na wakati, lakini tunaangalia zaidi kwenye kuchochea maendeleo. Ukiangalia wenzetu wa commercial wanatoa kwa muda mfupi, wanapokea amana, lakini na vile vile wanaangalia zaidi kwenye kupata faida. Hatusemi kwamba hatuangalii faida, lakini tunaangalia zaidi nini tuna impact yetu ni nini kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini jukumu letu lingine la pili kisheria ni kutoa msaada wa kiufundi na ushauri kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Sisi kama benki ya TIB kisheria tunatoa ushauri wa kiufundi, na tutaona huko mbele ni kwamba tukisema tunatoa ushauri wa kiufundi ni kwenye maeneo gani. Kuna watu wanakuwa na miradi, kuna taasisi zinakuwa zina miradi lakini zinahitaji kupata ushauri jinsi ya kuandaa miradi yao, tunafanya hivyo. Kwa hiyo tutaona mbele katika maeneo ambayo tumeonyesha kwamba huduma zingine zinazotolewa na Benki ya Maendeleo TIB. Lakini jukumu la tatu kisheria, sisi tunasimamia mifuko maalum kwa niaba ya wadau wa maendeleo ikiwemo serikali, lakini na wadau wengine ambao sio serikali. Kwa maana kwamba kunakuwa kuna miradi ambayo serikali inataka kutekeleza au wadau wa maendeleo wanataka kutekeleza hiyo miradi lakini hawana ule utaalamu wa kuisimamia. Basi TIB tunafanya hivyo. Tunakabidhiwa hiyo program au kama ni fund kwamba tuisimamie ili yale malengo ya huo mradi yaweze kukamilika. Kwa hiyo ni jukumu letu la kisheria na tunalitekeleza kwa vitendo. Lakini la mwisho kabisa ni shughuli nyingine zozote ambazo zinakwendana na maendeleo, kwa sababu kama Benki ya Maendeleo wakati wote na kwamba ni benki ya serikali, tunaweza tukawa assigned kufanya shughuli zozote za maendeleo ambazo zinaweza kusupport au kukamilisha uwepo wetu au kuanzishwa kwa benki ya TIB. Hayo ndio majukumu yetu manne kwa mujibu wa sheria iliyoanzishwa benki hii. Nitakwenda kwenye uwekezaji ambao uliofanywa na Benki ya Maendeleo TIB mpaka kufikia Septemba 2023. Kama nilivyosema awali kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kutoa mikopo ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Septemba 2023 tumekuwa tumewekeza jumla ya bilioni 980.7 na asilimia 93 ya miradi ambayo tumewekeza ni kwenye sekta binafsi na asilimia 7 ni kwenye sekta ya umma na asilimia 80 ya miradi ambayo tumeweza kuwekeza ni ya muda mrefu, kwa maana kwamba ni kuanzia miaka 5 na kuendelea mpaka almost 20 years. Kwa hiyo huo ni uwekezaji ambao tumefanya mpaka hivi sasa. Na katika kuwekeza huko, nini matokeo ya uwekezaji? Nafikiri hilo ndio la msingi zaidi, kwamba kama Benki ya Maendeleo TIB kwa jukumu ambalo tumepewa katika utekelezaji wa jukumu letu, nini matokeo katika serikali yetu, kwa wananchi wetu, ukizingatia kwamba sisi ni benki ya maendeleo. Maendeleo gani ambayo tumeweza kuyaleta kwa wananchi au kwa mujibu wa kutekeleza sera ya serikali kama benki ya kisera.
Takribani tumeweza kutoa kama nilivyosema bilioni 980, na tumeweza kutoa kwenye sekta mbalimbali. Sekta nyingi kama ukiona hapo, tumetoa kwenye kilimo na usindikaji, madini, utalii, viwanda, afya, elimu, nishati, usafiri na mawasiliano. Kwa ni sekta nyingi ambazo sisi tuko kila mahali, lakini tuna zile sekta ambazo za kimkakati. Tunaangalia kwamba serikali yetu sasa imefocus wapi, basi na sisi tunakwenda huko. Kama nilivyosema, TIB ni benki ya kisera, kwa hiyo tunajikita kwenye kutekeleza sera za serikali. Mbali ya kwamba tumekwenda kwenye sekta nyingi, lakini nitawapeleka tu kwenye sekta chache ambazo nitaweza kushare mafanikio ya Benki ya Maendeleo TIB katika sekta hizo. Labda kabla sijaelezea matokeo katika uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, labda niseme tu kidogo kwamba kwenye hii sekta kuna uwekezaji wa aina mbili. Uwekezaji wa kwanza ni kwa kutumia fedha ya benki ya TIB pekee, kwa maana kwamba katika bajeti yetu tunawekeza hapo kwenye kilimo. Lakini uwekezaji wa pili kwenye kilimo ni kwa kupitia dirisha la kilimo. Benki ya Maendeleo TIB kama nilivyoeleza kwamba jukumu mojawapo ni kusimamia mifuko maalum kwa niaba ya wadau wa maendeleo ikiwemo serikali. Kwa tuna dirisha la kilimo pale ambao tunalisimamia kwa niaba ya serikali kwa kupitia Wizara ya Fedha. Na dirisha hili tu, labda wanahabari ni vyema mkafahamu kwamba ni dirisha ambalo linatoa mikopo ya bei nafuu. Riba yake ni 4% kwa zile taasisi za fedha ambazo zinakuja kukopa na kwenda kukopesha, lakini ni 5% kwa yale makampuni ambayo yanakuja kukopa moja kwa moja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Na niseme tu kwamba ni dirisha ambalo tukisema kilimo tunaangalia mnyororo mzima wa thamani, kuanzia yule mtu ambaye yuko kule kwenye uzalishaji, wale ambao wanahusika labda na kwenye swala zima la kuhifadhi maghala yale tunayoongelea, lakini distributors na wale wengine wote wanaohusika labda na uchakataji, lakini na mpaka mtu wa mwisho anauza ile bidhaa ya mwisho. Lakini vile vile wavuvi pamoja na wafugaji wanaingia katika hilo dirisha la kilimo. Kwa nitaka tu mjue kwamba tukizungumzia uwekezaji wetu kwenye kilimo kuna mafungu mawili. Kuna ile pesa ambayo inatoka kwenye benki, lakini vile vile tuna dirisha la kilimo tunalolisimamia kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika sekta ya kilimo tumewekeza takribani miradi 253 katika mikoa 23 ya Tanzania na katika wilaya 76. Huo ni uwekezaji wetu katika kilimo, ukiangalia kwamba ni tumekava eneo kubwa, mikoa mingi, na bado tunaendelea kuchanja mbuga. Na tumeweza kuwekeza kiasi cha bilioni 334.7 na walionufaika ni taasisi za kifedha kama 12, tuna SACCOS kama 78 na makampuni kama 123. Lakini katika kuwekeza huko sio tu kwamba tumewezesha zile kampuni zikaweza kufanya vizuri, zikaleta maendeleo, lakini watu wamepata ajira. Na katika kilimo takribani wananchi 10,000. Maeneo yafuatayo ambayo mengi tumeshaanza kuyafanyia kazi kama mlivyoona nilivyowasilisha, lakini kuelekea 2024 ndiko ambako tunaendelea kuwekeza na bado tunaendelea kufocus katika mtazamo ambao serikali yetu inautizama. Nishati, tutaendelea kufanya kazi na World Bank kwa kupitia mradi wa upanuzi wa nishati ya umeme vijijini TREP, kama nilivyoeleza awali, kwa kuwapa mikopo wale wanaozalisha maji kule. Kwa ni miongoni mwa sehemu ambayo tunaendelea kufocus zaidi. Tumefanya kwenye mikoa michache, tunaendelea kwenye mikoa mingi. Kwa hiyo wadau wa maendeleo tuko hapo kwenye nishati, kwa wale wawekezaji promoters kama ambao mnawafahamu wanazalisha maji, basi kuna hiyo opportunity. Na uzuri kwenye hii program interest rate ni ndogo, ni single digit 6 mpaka 7. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanahabari mtatusaidia kwa wale wadau wa maendeleo huko ambao wanatengeneza umeme, kuna fursa hapo. Tunategemea kuendelea kufanya kazi na UNIDO kama nilivyosema, shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo, katika mradi wao wa Waste to Energy. Nimezungumzia ile nishati ya ethanol. Tunaendelea, tulikuwa tumefanya zaidi Dar es Salaam, lakini tunakwenda na sehemu nyingine nje ya Dar es Salaam.
Wenzetu wa TANESCO wana miradi mingi tu ya umeme jua, kuna Zuzu Solar, tunategemea tutashirikiana na taasisi zingine za fedha, lakini tunatarajia kuwa part ya uwekezaji kwenye miradi hii. Tayari tumeshaanza mazungumzo na TANESCO na tuko kwenye hatua za awali. Lakini vile vile kwenye maji tutaendelea kufanya kazi pamoja na National Water Fund. Kama nilivyosema, tumeingia mkataba, tunatoa mikopo kwenye hizi mamlaka za maji na tunawapa katika interest rate nzuri kabisa, single digit, asilimia 10, 11, no, asilimia ya sio single digit, lakini ni chini ukikompare na mikopo mingine, around I think 10, 11%, 6 to 10%, yeah, kwa kuna single digit hapo 6 to 10%. Lakini vile vile tutaendelea kushirikiana na jumuiya za maendeleo kama KfW, GIZ, IFFOBA na bila kuwasahau Benki ya Dunia. Ni wadau wetu wakubwa kabisa. Kama mlivyoona tunafanya miradi nao mingi na wanakuja na proposals nyingi ambazo tunategemea huko mbele ya safari, lakini hilo nalo ni focus yetu kwa 2024. Kilimo haswa kama tulivyoongea, tuna dirisha la kilimo pale, na naomba mtusaidie kabisa kupaza sauti. Riba ni nafuu, asilimia 4 mpaka 5. Tunaomba kabisa wadau wa kilimo, na kama tulivyosema focus yetu ni kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo tunaendelea kukimbizana na hili dirisha. Tunaomba wanahabari mtupazie sauti waweze kuja wadau wa maendeleo katika kilimo, na kwamba gharama ni nafuu na tunaanzia mkopo kuanzia milioni 50 mpaka bilioni 1, lakini ikiwa zaidi basi atapata kwenye dirisha la biashara, lakini kwa benki hiyo hiyo ya TIB. Na anaweza akapata kwamba hata kama anachukua zaidi ya bilioni 1, anaweza akapata hiyo bilioni 1 kutoka kwenye dirisha la kilimo kwa interest hiyo ambayo ni ndogo, na akapata kile cha ziada kutoka kwenye dirisha la commercial, lakini kwenye duka moja ambalo ni la TIB. Kuna miradi katika sekta mbalimbali ambayo ni focus yetu ya 2024, na nikisema hivyo inamaanisha kwamba iko kwenye stage mbalimbali, na maana by the time tunafika 2024 ndio utekelezaji wetu uko hapo. Kama nilivyoongea awali, shirika la nyumba ni wadau wetu wazuri na tunaendelea, wana mradi yao mingi, tunaendelea kufanya nao kazi na tunatarajia kufanya nao kazi 2024. Lakini vile vile uwekezaji wetu mwingine ambao tunatarajia ni kwenye miradi ya ukarabati wa meli chini ya kampuni ya huduma za meli. Hilo ni eneo letu na tuna mpango wa kufanya nao kazi au kuwekeza hapo. Lakini vile vile uwekezaji kwenye upanuzi wa viwanda vya sukari, kama nilivyosema, watu kama Kagera Sugar, kina Mtibwa wako tayari kwenye pipeline yetu ili tuweze kuendelea kuwekeza. Pipes Industry ni mdau mkubwa, tunaendelea kuwekeza hapo ili aweze kuendelea kutoa mabomba na kusapoti hizi mamlaka za maji. Sababu tusipomwezesha basi na mamlaka za maji zitakwama kwenye kuweza kuendelea kuzalisha mabomba. Na ukumbuke kwamba hii miradi mingi mikubwa inakuja kwetu kwa sababu kwanza tunatoa mikopo ya muda mrefu. Wakienda kwenye commercial wataishia kwenye miaka 5 ambayo kiuhalisia kwa miradi ya maendeleo ni muda mfupi. Kwa hiyo hiyo ndio added advantage ambayo tunayo kama Benki ya Maendeleo.
Tumshukuru tena msajili wa hazina kwa kuanzisha utaratibu huu ambao si tu tunapata habari. Na kwa kusema haya msije mkabadilika kina Lambert, maana Lambert naye ni mwekezaji, ukasema sasa kumbe badala ya habari ngoja kwanza nimuone huyu mkurugenzi wa uwekezaji. La msingi lililotuleta hapa kwanza ni kuchukua habari. Sasa kama hili limetokea kama mengineyo la uwekezaji, kwanza anza na habari, alafu hilo la uwekezaji liwe mengineyo. Mimi sijui niseme ni maono kidogo, naona ukiwa confirmed ndani ya muda mfupi. Tusubiri subiri hizi PDF. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba TIB inakwenda vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.